Tunahadithiwa tukio moja ndani ya Qur'an. Tukio hili ni tukio la kujifunza sana, na mimi nataka niseme hili jambo lieleweke. Na tukio hili linamuhusu mwanamke mmoja. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye amekuwa ndo sababu ya kupatikana dini kuu mbili duniani, na watu wakawa wenye kuamini katika dini hizo, yaani kupatikana kwa dini ya Ukristo na kupatikana kwa dini ya Uislamu. Waislamu wao wanaamini kwamba huyu mtu alikuwa ni Muislamu, na Wakristo wanaamini huyu mtu alikuwa ni Mkristo. Kwa hiyo ina maana mtu mmoja amegawanyishwa kwa sehemu mbili, wako wanasema ni wa kwao na wako wanasema ni wa kwao. I'm talking about Jesus, the Messiah, the Son of God, the Son of Mary, the prophet of God who has been sent by God to be a ruler to the Israelites. Jesus the Messiah, mwana wa Mariamu, ndio ninayeongelea. Nilipata vizuri eh? Niliteleza kidogo kwenye kauli pale katika kusema kidogo nilikuwa nimeteleza. Unajua wanasema ulimi unaga mfupa eh? Not the son of God, the son of Mary. Ndio maana nilirekebisha haraka sana hilo neno, kila mmoja aelewe. Sio imani yetu. Lakini wale wengine wanaamini ni mwana wa Mungu kwa imani yao. Huyu bwana kupatikana kwake ilikuja, asili yake ni dua. Wa antum muqinuna bil ijaba. Inategemea nyinyi mnamuomba nini Mungu. Huyu bwana tunaambiwa kwenye historia ndani ya Qur'an, unapoisoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Al-Imran, katika sura ya 3, Mwenyezi Mungu anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala al-alamin. Idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at walaysa adh-dhakaru kal-untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه في المحراب إلى الآخر الآية. This is the Quran, the glorious book, the words of Allah subhanahu wa ta'ala, sent by the angel Gabriel, the chosen angel. Allah has many angels, but he has chosen the big, the great angel of Allah subhanahu wa ta'ala, and that is Jibril alayhi salatu wasalam. He came down to the Prophet Muhammad sallam, and the message, the Quran, the glorious book, the glorious words from Allah subhanahu wa ta'ala, telling people, watu watakiwa waelewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameleta Qur'ani kupitia Jibril, na Jibril amekuja. Huu ndo ujumbe. Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha astafa Adama wa Nuha. Mungu alimchagua mtu mmoja anaitwa Adamu, na Allah alimchagua Nuhu. Adamu tunafahamu ndo baba wa wanadamu wote, Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, watu wa vyama, wasiokuwa watu wa vyama, watu wa dini, madevo worshiper, wote sisi tumetokana na mtu anaitwa Adamu. Hamna Adamu wa Wakristo wala Adamu wa Waislamu. Sisi wote Adamu wetu ni ngapi? Mmoja. Na ndio maana tunafanana sisi hapa. Mkristo na Muislamu wote wakisema haya, Waislamu wasivae kanzu, kila Muislamu apige jinzi tai au apige jinzi t-shirt, huyu apige tai suti, kila mtu huwezi kujua huyu Muislamu au huyu Mkristo. Tunafanana wote. Wanaume tunafanana, wanawake wetu wanafanana. Tofauti ya hawa tu maushungi. Utakuta tu mwanamke wa Kiislamu kapiga shungi lake kokolo kokolo mtaani, puka puka kwa Wapi? Naenda kwenye muhadhara leo, kuna muhadhara. Kwa hiyo tofauti ni hizo tu mavazi. Mimi nimevaa kanzu na kilemba. Mimi ni children, ni child of Adam. Wewe pia ni mtoto wa Adamu na yule ni mtoto wa Adamu. Sasa Mungu anasema alimchagua Adamu, akamchagua Nuhu. Mwenyezi Mungu anasema ala alamina, kwa walimwengu wote. Sasa Mungu anasema kuna tukio linasema, mada yangu, unachomomba Mungu angalia unamuomba Mungu nini. Unachomomba Mungu ndicho Mungu anachokuletea. Wa antum muqinuna bil ijaba. Mwe na yakini tu Mungu atakupa unachokiomba. Inategemea sasa unaomba nini. Haya, omba shauri yako. Sijui mnanielewa nyinyi wanaume au mnielewi nyinyi? Mnanielewa eh? Basi wanaonielewa wanielewe na wasionielewa msinielewe, maana kuna watu wengine hata usemaje hawakuelewi. Inategemea unamwomba Mungu nini. Sasa unaambiwa Mungu raatu Imrana kwanza pale juu kuna aya ambayo nimeiacha kidogo, nimeisahau. Mungu anasema dhurriyatan ba'dhuha min ba'dhin wallahu sami'un alim. Hiki ni kizazi cha baadhi yao kwa baadhi ya wengine, na Allah ni msikivu na mwenye kujua. Mwenyezi Mungu anasema idh qalat imra'atu Imrana. Sasa pindi aliposema mke wa mzee Imran, hapa tunamzungumzia mwanamke mmoja jina lake anaitwa Hanna binti Fakhuth. Hanna ni mwanamke ambaye ndio mzazi wa mama yake Maryam aliyemzaa Nabii Isa ibn Maryam. Naomba nieleweke sawa sawa. Huyu mama alikuwa, Mungu anasema idh qalat imra'atu Imrana, alikuwa ni mke wa mzee Imrani. Kuna maimrani wawili, kuna Imrani baba yake Musa na Imrani baba yake Isa ibn babu yake Isa ibn Maryam ambaye ni baba yake Maryam radhiallahu anha. Mungu anasema yule mama alisema siku moja, alimwambia nini Mungu? Sikiza maneno hayo. Inategemea unamuomba Mungu nini, lakini wa antum muqinuna bil ijaba, mujue kabisa tu Mungu atakuletea unachokiomba. Sasa mwenye yule mama Allah anaripoti anasema idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta as-sami'ul alim. Mungu anasema yule mama alimwambia Mwenyezi Mungu, Mola wangu, mimi nimekitoa nadhiri, kilichomo tumboni mwangu nimekiweka wakfu, nimekukabidhi wewe Allah subhanahu wa ta'ala, nimekukabidhi kiumbe hiki kilichomo kwenye tumbo langu. Maana yake ujauzito wangu nimekukabidhi Mwenyezi Mungu, dili nao, nimekupa wewe Mwenyezi Mungu. Alafu yule mama kuna maneno pale mbele akamalizia pale alivyosema muharraran fataqabbal minni, ya Rabbi nikubalie, innaka anta samiul alim, wewe Allah ni mwenye kusikia unachoombwa na mwenye kujua. Sikia nukta hizo mbili, ni mwenye kusikia unachoombwa na mwenye kujua kinachoombwa. Tumeelewana vizuri? Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa Allah anaripoti kwenye Qur'ani anasema falamma wada'ata, yule mama alipofika wakati wa kuzaa, wada'atuha untha, mama akazaa mtoto wa kike. Get me right. Unajua Waislamu hatujielewi. Si tumesoma kuliko watu wanavyofikiria ujue. Isipokuwa tunaga sifa kujisifu sifu sana, masifa sifa, kujikweza kweza, kupamba hivi. Mungu anasema yule mama alipofika wakati wa kuzaa, wadha'atuha untha, mama akazaa mtoto wa kike. Mama anazaa, anaonyeshwa mtoto na wale wakunga wale, mwanao ndio huyo umemzaa. Mama, haya, nimemzaa tena mwanamke jamani. Sasa Mungu majibu anayatoa, anajibu Allah anasema walaisa dhakaru kal untha. Huyo mwanamme, sikia maneno hivyo, huyo mwanamme alikuwa na mama anasema Allah, mwanamme sio kama mwanamke nilomzaa. Allah, mimi nimetaka nizae mwanamume, wewe Allah umenipa mimi mwanamke. Imekuwaje Allah umenipatia mwanamke wakati wewe Mwenyezi Mungu mimi nimekuomba mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume sio sawa na mtoto wa kike. Hujanielewa bado, lakini ukiwa makini utanielewa na maanisha nini. Nisikilize ninavyokwenda. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Unachomba Mungu, Mungu ndicho anachokupatia. Ila Mungu analeta kilichokuwa bora zaidi kwako bila wewe kujua Mungu anakusudia nini. Hekima ya Mungu ni hekima kubwa sana. Hakuna mwanadamu anaweza kujua hekima ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha jambo ambalo kwa akili yako ukaona kama Mungu mpumbavu vile hajielewi, kumbe Mungu anajua hekima yake. Mungu anajua hekima ya jambo kabla halijawa, litakavyokuja na litakavyokuwa na litakavyoenda. Mungu anajua hekima yake. Sasa Mungu huwa analeta hekima yake sehemu ambayo mwanadamu hekima yake haiwezi kufikia pale kujua maana ya Mungu anamaanisha nini kwenye hekima ile. Mama aliomba mtoto wa kiume, Allah akabadilisha akaleta mtoto wa kike. Alafu mama akasema walaisa dhakaru kal untha, mwanamke niliyomzaa sio sawa na mwanamume niliokuwa namtaka Allah, mwanamume alikuwa sawa na mwanamke. Lakini mama akakubali matokeo na mipango ya Mungu. Mama alisema wa inni sammaituha Maryama, basi Mungu mimi nitamwita yule mtoto ni Mariamu. Wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Allah, mwanangu mimi Allah namlinda kwako na kukabidhi, mlinde yeye mwanangu na kizazi chake kutokana na shaitani uliyomlaani. Sasa nisikize kwa makini hapa, tufafanue hii nukta kwanza. Hii aya kuna maana kubwa iko hapa. Kwenye hii aya utaona yule mama alitaka mtoto wa kiume, Allah akabadilisha akaleta mtoto wa kike. Unajua kipindi kile wakati Maryam anapata ule ujauzito, na Qur'ani inasema wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Qalat, yani hizi aya ukisoma kwenye Qur'ani ukienda nazo utaona Mariam kwanza tukio la kupata mimba, yani ile mimba yenyewe peke yake ambayo kabla Mariam kuzaliwa katika miujiza, lakini yule mama ambaye aliyekuwa na mimba ya Mariam kwenye tumbo anakuja kuzaa mtoto wa kike na yeye ataka mtoto wa kiume, na akasema kumwambia Mungu, Allah, mwanamume ni bora kuliko mwanamke nilomtaka. Majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu kwa vitendo. Sikilizeni sasa hapo kwa makini, unisikilize. Kisa hiki kina maana kubwa sana. Mwenyezi Mungu wakati yule mama Hana anapata ile ujauzito au ile mimba, kipindi kile walikuwa chini ya utawala kiserikali ambayo ilikuwa inatawala, ambayo ilikuwa ni Roman Empire. Roman Empire ilivyokuwa inatawala, kulikuwa na kiongozi anaitwa Herode au Herodias. Herode alikuwa ni mtawala kipindi kile. Walikwenda wapiga ramli wale watazama wa nyota, wale watu wanaoangalia habari za nyota. Kuna watu wanatazama nyota na anajua habari zako zote na information yako yote anajua. Ni habari nakwambia ni yakini kabisa. Ndio maana ukisikia inaitwa ilmu falaki, elimu ya nyota, elimu ya skies, elimu ya anatomy. Kwa hiyo kuna watu wajuzi ambao wanaangalia tu nyota na anajua kabisa hapa kuna tukio fulani fulani. Hata ukisoma kitabu cha Biblia kwenye Mathayo sura ya 2 mstari wa 7, ukisoma kwa wale ndugu zetu wa Kristo, kuna maneno yanasema pale, and though Bethlehem in the land of Judah art not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a ruler or a governor that shall rule my people Israel. Haya maneno ukiyasoma hapa utaona ukiendelea mstari wa 7 ya kwamba wale mamajusi wataalamu wa nyota waliangalia nyota fulani ilitoka upande wa mashariki. Walipoangalia ile nyota kutoka upande wa mashariki, wakagundua ya kwamba hii nyota ni nyota ya unabii, au anakuja nabii wa Mungu ambaye atakayekuja kuja kuangusha utawala wa mfalme Herode. Wale watabiri wakamfuata mfalme wakamwambia, mfalme, tunakuibia siri, tumeona nyota sisi na nyota hii ni nyota ya unabii. Hapa inawezekana ndani ya ardhi yako ya utawala wako kuna nabii atakuja kuzaliwa. Kwa hiyo Herode akapanga njama na wenzie, akawaambia ya kwamba bila shaka nabii atazaliwa kwenye kizazi cha wana Israeli. Akawaambia, angalieni, tafuteni, wekeni maaskari kila sehemu. Mkikuta kwenye nyumba ya Mwisraeli kuna mwanamke ana mimba, subirini kipindi cha kuzaa, akijifungua mkaangalie, akizaliwa mwanamume mumlete hapa, tumchinje, tumuue, ili mradi nabii kuzaliwa pale, kwa sababu imeonekana nini? Ile nyota. Kipindi ambacho wamepanga mikakati hiyo, na yule mama aliyeomba dua kwa Mungu ndo kipindi na yeye ana mimba. Sasa mama aliomba mtoto wa kiume, siku ya kujifungua imefika, maskari wamefika mahali pale. Baada ya maskari kufika mahali pale, maskari wako nje, mama Hana ndani anajifungua. Mama Hana anakuja kuzaa, analetewa kazaa mtoto wa kike. Na kipindi hicho ni kwamba wale maskari walikuwa pale nje. Ina maana kama mama Hana angezaa mtoto wa kiume kwa kipindi kile, wale maaskari ilikuwa ni kazi rahisi tu, wangemchukua mtoto Waondoke naye moja kwa moja wampeleke kwa mfalme Herode, na Herode aende afanyaje? Amuue yule mtoto. Ina maana mama Hana dua yake isingekuwa msaada, kwa sababu mtoto wake angeuawa kipindi tu anajifungua. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akabadilisha, badala ya kuzaliwa mwanamume Allah ili mtoto mama apate mwanawe, na Mungu alikuwa anataka kuandaa mazingira baadaye. Hekima ya Mungu hakuna mtu anayejua. Mtoto wa kiume Allah akakupa mtoto wa kike. Hekima ya Mungu ni kubwa mno. Hekima ya Mungu ni kubwa kuliko unavyofanya wewe, unavyowaza wewe. Yule mama akawa mwanawe amenusurika na kile kifo. Alivyojifungua maaskari wakaenda wakaangalia, kazaliwa nani? Wanakuta kazaliwa mtoto wa nini? Wa kike. Akasema ah, basi kama kazaliwa mwanamke hamna jambo hapa. Tulikuwa tunafikiri kama mwanamume tungeondoka naye, kama ni mwanamke mwacheni na yule mtoto wake aendelee. Kumbe hekima ya Mwenyezi Mungu ilikuwa kupitia yule mtoto wa kike. Sasa anakuja kuleta kitu kikubwa sana ndani ya taifa la Israeli. Nani? Anakuja kumleta Isa ibnu Maryama alayhi salatu wassalam, yani Yesu Masihi, Jesus the son of Mary, the prophet of God. Maana yake dua hii na hizi aya zina maana gani? Hizi aya maana yake unachoomba mwanadamu, wa antum muqinuna bil ijaba, Mungu anakuletea, lakini hekima ya Mungu anaangalia anaileta katika mfumo wa namna gani, katika njia ya namna gani. You have to understand what Allah subhanahu wa ta'ala teaching us. Unajua vinavyokuja vina maneno makubwa sana ya kuyazingatia, na ndio maana kuna baadhi ya watu mpaka leo hawaamini. Natoa tu mfano nieleweke jamani, natoa tu mfano huo ni mfano. Kuna baadhi ya watu mpaka leo hawaamini, walikuwa nafikiri Tanzania itatawaliwa na wanaume peke yake mpaka siku ya Kiyama. Mfano tu natoa nieleweke jamani, sio kwenye mambo yenu ya nini, hapa natoa tu mfano. Kuna baadhi ya watu walizoea na akili zao, ideology zao zilikuwa zimeshakubaliana kwamba Tanzania hatowahi kutawala mtu mwingine asiyokuwa mwanamume. Lakini hekima ya Mungu wewe huwezi kujua, na mipango ya Mungu wewe huwezi kujua. Mwenyezi Mungu anaweza kumtoa mtu from nothing to somebody. Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha mchana na ukawa usiku, na Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha asubuhi ikawa jioni. Mwenyezi Mungu anaweza kumfanya maskini akalala tajiri. Mungu anaweza kumfanya mtu tajiri, siku ya pili Allah akamshusha akawa ni maskini. Hizi ndo kazi za Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu walikuwa nadhania ya kwamba mwanamke hawezi tawala nchi kama nchi ya Tanzania. Na sio Tanzania tu, Afrika kwa ujumla imetawaliwa kwa miaka mingi na wanaume. Lakini Mwenyezi Mungu hekima yake akasema haitowezekana kila siku wanaume mtatawala. Ipo siku Mungu atakuonesheni ukubwa wake na uwezo ya mwanamke, na kuna mambo atafanya mwanamke wanaume hawajawahi kuyafanya. Huyu ndo Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Unawezekana ukamchukia mtu au mtu, kumbe ni mipango ya Mungu alishapanga. Mungu akisema leo itakuwa mchana, basi itakuwa mchana na kesho haiwezi kuwa usiku. Huyu ndo la ilaha illa Allah, na ndivyo tunavyomfahamu. Huyu mama aliomba dua akasema, nipe Mwenyezi Mungu mwanamume. Mungu akasema no, siwezi kupa mwanamume kwa sasa, wataua, nakupa mwanamke. Wakaja wakamdharau. Ndo sifa ya wanaume wengi. Sizeni nukta hiyo. Alivyozaliwa mwanamke, wale maaskari si ni wanaume, walienda pale wale maaskari kokolo kokolo, peperu peperu, puka puka, kwa kwa kwa. Wale maaskari walifika pale wakatizama, kazaliwa mwanamke. Hamna kitu, tondokeni bwana. Wamechukua masilaha zao au wameondoka. Huku nyuma, kumbe yule mama ndo mteule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuja kuleta mtu katika dunia atakayekuwa the word of Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu atakayekuwa neno la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu ambaye atazaliwa bila ya baba, mtu ambaye ni mtakatifu, ghulaman zakia, innama qala innama ana rasulu rabbiki liahabalaki ghulaman zakia, upe mtakatifu. Wale hawakujua, wameondoka vicheko na kumdharau mwanamke aliyezaliwa. Mungu anasema naleta mteule mtakatifu atakayekuwa neno langu mimi kutoka kwangu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni Isa ibn Maryam. Kaja kuzaliwa mwanamume baadaye, lakini kwanza kazi imefanywa na yule mwanamke ambaye wale jamaa walimshindwa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa mnayakini mnachoomba Mungu atakupeni. Angalieni mnaomba nini. Leo kuna baadhi ya watu wanafikiri ya kwamba kuwa shekhe ni kupenda kwa mtu. Huwezi kuwa shekhe kwa kupenda kwako, mpaka Mungu akuchague utakuwa shekhe. Hata kwa ndugu zetu wa Kristo, jirani zetu, marafiki zetu, maana mimi Wakristo nawapenda sana, maana Wakristo ni jirani zetu, ni marafiki zetu.
Wakristo ni ndugu zetu katika ubinadamu. Tena Wakristo sisi tunashare katika mambo ya imani baadhi ya mambo, na kuna mengine ambayo hatushare, lakini mambo mengi tuna Wakristo tunashare. Kwa mfano, Wakristo wanaamini Mungu yupo na Waislamu tunaamini Mungu yupo. Wakristo wanaamini Isa ibn Maryam ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu, the word of God, na Waislamu tunaamini ya kwamba Jesus the word of God. Wakristo wanaamini ya kwamba kuna kiama, Waislamu pia tunaamini kuwa kiama kipo. Wakristo wao wakifa wanamfukia maiti yao kaburini kwenye udongo wa ardhi, na wanasema katika udongo umekuja, katika udongo utarejea. Tumpeleke Bwana huyu wapi? Kwenye nyumba ya milele. Haleluya, haleluya. Wakristo rafiki zetu, wao wanaamini kule na sisi kule kuna kuzika mtu, mtu azikwe kwenye udongo. Leo kuna watu wa imani zingine wanachoma maiti zao. Ukienda kwa Hinduism wale wanachoma maiti, wanamchoma binadamu. Leo kuna wengine wanamwagia asidi mwanadamu mwenzao, anayayuka na kuwa uji. Lakini Wakristo wao wanamzika kwenye udongo. Tena ukiangalia hata nchi yetu ya Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla, ukiangalia hizi nchi zetu, wallahi zinafanana. Hata jinsi ya serikali zinavyotenga ardhi za kuzika. Utaona serikali inatoa ardhi moja kubwa, alafu inagawa, inasema upande huu mtazika Waislamu na upande huu mtazika nani? Wakristo. Jamani, kweli sio kweli? Tanzania yetu iko hivyo. Kenya ukienda the same, ukienda Uganda the same, ukienda Congo the same. Katika maeneo ambayo majority Waislamu Wakristo, serikali inavyotoa maeneo ya kuzika, kwa sababu Wakristo wanazika kwenye nini? Kwenye udongo. Waislamu tunazika kwenye udongo, kwa sababu Wakristo wanaamini kwamba mwanadamu pia anatokana na ule udongo.